Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tutakuwa na ujumbe ambao unasema epuka mashindano. Ujumbe ambao unasema epuka mashindano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe unasema epuka mashindano au niepuke mashindano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi mtu wa Mungu ambaye nimeokoka, au mimi Mkristo ambaye ninamjua Mungu, ambaye ninamfahamu Kristo, neno la Mungu linanionya kwa habari ya mashindano. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi ambaye nimeokoka, mimi ambaye namfahamu Kristo, mimi ambaye namjua Kristo, natakiwa kuepuka nini? Mashindano, kushindana na watu, kushindana katika sehemu yoyote ninapokuwa kanisani, ninapokuwa kwenye utumishi, ninapokuwa kwenye maisha ya wokovu, hata pia ninapokuwa nyumbani pia neno la Mungu linanionya kwa habari ya mashindano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ambaye umeokoka au mimi ambaye nimeokoka, ni muhimu kutambua na kufahamu hilo kwamba sitakiwi kuwa na nini? Na mashindano, kushindana na watu au kushindana na mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba unapokuwa unashindana, maana yake ni kwamba unajipigania wewe, si ndio? Unatafuta haki yako wewe kama wewe. Maana yake kwenye mashindano hayo ambayo wewe unakuwa nayo na mtu au na watu, maana yake unamruhusu Mungu akae pembeni. Maana yake Mungu hawezi kuhusika katika hayo mashindano ulionayo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa unashindana na mtu, unapokuwa unashindana na watu, maana yake ni kwamba unatafuta haki yako kwa nguvu zako mwenyewe, si ndio? Kwa hiyo Mungu anakataa mashindano kwa mimi ambaye nimeokoka, mimi ambaye ninamjua Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari ule wa 14. Kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wake ule wa 14. Kitabu cha Wafilipi sura ile ya 2 mstari wake wa 14. Kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wake wa 14. Kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 14, Biblia inasema yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu linasema ya kwamba tuyafanye mambo yote, tuyatende mambo yote. Maana yake anajumuisha mambo yote ambayo unayafanya Mkristo, sehemu yoyote unapokuwa, mahali popote unapokuwa, ikiwa ni kwa habari ya utumishi, ikiwa ni kwa habari ya kumtumikia Mungu, ikiwa ni kwa habari, anasema katika mambo hayo yote, anasema yatendeni mambo yote pasipo nini? Pasipo manunguniko, pasipo kunungunika, lakini pia anasema pasipo kuwa na nini? Na mashindano. Kwa hiyo neno la Mungu ambalo linatukataza sisi wa Kristo kwamba kila sehemu unapokuwa, jambo lote unalolifanya basi ulifanye, lakini epuka nini? Mashindano. Usitake mambo ya kushindana na watu au kushindana na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuyatende mambo yote, lakini tusifanye kwa nini? Kwa mashindano.
Hata katika maisha ya utumishi, maisha ambayo tunayo ya utumishi, kwenye maisha ya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii mimi ni mwalimu nafundisha neno la Mungu. Kuna mwingine pia ni mwalimu anafundisha neno la nani? La Mungu. Kuna mwingine ni mwimbaji na mwingine pia ni nani? Ni mwimbaji. Katika mambo hayo yote ambayo tunayafanya mbele za Mungu, tuepuke nini? Mashindano. Usitake kushindana na mtu. Kama mimi ni mwimbaji nishindane na mwimbaji mwenzangu. Usitake kama mimi ni mwalimu nianze kushindana na mwalimu mwenzangu, kujilinganisha au kushindana naye kwa habari ya kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata katika mambo ya Mungu pia kila mtu amepewa kitu chake na kila mtu kuna sehemu yuko bora. Yaani mimi kuna sehemu niko bora na mwingine yuko bora. Ndio maana ukisoma katika Wafilipi hiyo sura ya pili anasema kwamba watu wengi wanatafuta kuwa bora kuliko wengine. Yaani mtu utafuta kuwa bora, awe bora kuliko nani? Kuliko mwingine. Hayo ndiyo mashindano, kwamba Mungu kila mtu amempa sehemu yake ya nini? Ya huduma. Leo mimi naweza nikafundisha kwa sehemu yangu, ubora wangu uko katika eneo hilo la kufundisha, lakini kuna mwingine ubora wake unatofautiana na mimi. Kwa hiyo usitafute kuwa bora zaidi ya nani? Zaidi ya mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema tufanye mambo yote, kama ni kuimba imba, lengo ni kwamba mwili wa Kristo ufanye nini? Upate kujengwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama ni mwimbaji naimba, kama ni mwalimu nafundisha, kama ni mwinjilisti na ubiri, maana yake lengo ni kwamba mwili wa Kristo ufanye nini? Upate kujengwa, lakini sio kwamba mimi nifanye nini? Nipate kufanya nini? Kutukuzwa katika kufundisha kwangu, katika kuimba kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usitake kushindana na mtu katika habari ya utumishi. Kile ambacho Mungu amekupa ukitumikia, kitumikie katika nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ukianza kushindana na mtu, ukianza kushindana na watu, maana yake unatafuta mambo yako mwenyewe, hauyatafuti mambo ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema kwamba epuka mashindano, maana yake ni kwamba uache kutafuta nini? Kutafuta heshima wewe mwenyewe, au uache kutafuta tuseme kuheshimika, bali wewe simama katika nafasi ulionayo katika kile ambacho Mungu amefanya nini? Amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa ndani ya kanisa, ndani ya huduma, ndani ya utumishi, tafuta kufanya yale ya kumpendeza Mungu. Lengo ni kwamba mwili wa Kristo upate kufanya nini? Kujengwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hiyo Wafilipi sura kuanzia mstari wa kwanza, Wafilipi sura ya pili, ukianzia hapo mstari wa kwanza, Wafilipi sura ya pili hiyo kuanzia mstari wa kwanza anasema, basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema msitende neno lolote kwa kushindana wala nini? Wala majivuno. Anasema ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Msitende neno lolote kwa mashindano wala nini? Majivuno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima sisi ambao tumeokoka, mimi na wewe, kwa kuwa tumeokoka, tuwe na nia moja. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na nini? Na nia moja. Lakini kama mtu anakuwa na nia yake nyingine, maana yake huyu ndiye ambaye ataanza mashindano, kushindana na mtu mwingine, kushindana na mpendwa mwenzake, kushindana na Mkristo mwenzake, kwa sababu anatafuta mambo yake mwenyewe. Lakini tukiwa ni watu wenye kunia mamoja, maana yake lengo letu ni kwamba Kristo atukuzwe, mwili wa Kristo ujengwe, lakini nia yetu ni kwamba kila mtu aweze kuingia wapi? Mbinguni, kwenye uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiwa ni watu wenye kunia mamoja, tukiwa ni watu Wenye mamoja maana yake ni kwamba hakuna mtu ambaye atatafuta kushindana na mtu au atatafuta ile kujilinganisha na mtu kwamba fulani nijilinganishe na fulani, nishindane na fulani katika eneo hili. Hatakuwepo mtu wa namna hiyo, kwa sababu nia yetu ni nini? Ni moja. Lengo letu nini? Ni moja. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Lakini kama kila mtu ana nia yake, kama kila mtu anatafuta cha kwake, kama kila mtu anatafuta jambo la kwake katika utumishi wake, hapo ndio utaona mwingine anaongeza vitu vya kwake. Lengo ni kwamba ajitofautishe na mtu mwingine au awe bora kuliko mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na maana anasema kila mtu anasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Yesu Kristo, ilikuwamo ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Huo mstari wa 3 anasema msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kwa hiyo anasema msitende neno lolote kwa mashindano wala kwa majivuno. Maana yake asiwepo mtu wa kujivunia kile ambacho Mungu amempa. Umepewa karama ya kuimba, umepewa karama ya kufundisha, umepewa karama ya kuhubiri, umepewa karama ya kushauri, umepewa karama ya hekima. Kila mtu afanye, lakini afanye si kwa majivuno wala mashindano, ili tuweze kuona utukufu wa Mungu katika huduma na utumishi tulionao, tuepuke mashindano. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kumwona Mungu katika utumishi wetu, ili tuweze kumwona Mungu katika huduma tunazofanya, tuepuke mashindano. Ili Mungu aweze kukuinua katika huduma ulionayo, katika utumishi ulionao, unahitaji kunyenyekea, kuepuka mashindano na majivuno. Ukianza kujivuna, maana yake ni kwamba wewe unaona kama kile ambacho unakitumikia au kile ambacho ulicho nacho unaona kama unafanya kwa uwezo wako mwenyewe, lakini wakati huo ni Mungu amekupa uwezo wa kukifanya hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba kila mtu asifanye, anasema bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kwa hiyo kila mtu amhesabu mwenzake kuwa bora kuliko nafsi yake. Jambo la kwanza ambalo linawafanya Wakristo wengi au linatufanya Wakristo wengi tuwe na mashindano ni kukosa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza miongoni mwa mambo ambayo yanasababisha Wakristo wengi tuwe na mashindano katikati yetu, tuwe na mashindano katikati yetu ni kukosa unyenyekevu. Unyenyekevu haupo, ndio maana watu wanashindana. Ndio maana watu wanafanya nini? Wanashindana kwa sababu unyenyekevu haupo. Kila mtu anatafuta kuwa bora kuliko mwingine. Kila mtu anatafuta aonekane kuwa mzuri kuliko mwingine. Ndio maana kuna mashindano katikati ya watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata pia katika ndoa, hata katika maeneo mbalimbali, katika ndoa, ili ndoa yako iwe imara, ili ndoa yako iwe imara, epuka mambo ya kushindana,
Kweli. Haleluya.
mashindano ya maneno. Ili ndoa yako iwe imara pia inahitaji kuwa nini? Kuepuka mashindano, mashindano kwa namna yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuepuke mashindano kwa sababu ya unyenyekevu. Watu wanatafuta kushindana katika maeneo mbalimbali. Ndio maana anasema kwamba yatendeni mambo yote pasipo nini? Mashindano wala manini? Manunguniko. Kwa katika kila sehemu unapokuwa usitake kushindana na watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Epuka mashindano. Leo hii ndio maana nakuta kuna watu wengine ni bora wewe ambaye haufanyi nini? Hausuki nywele. Kuna wengine ambao yani kazi yao ni kushindana kusuka. Leo hii kasuka msuko huu anashindana fulani. Leo hii mwingine anashindana kwa mavazi fulani, kavaa hivi na mimi nataka nivae hivi.
Lengo ni kuleta mashindano, wanashindana katika mambo ambayo hayana faida, hayana umuhimu wowote. Wanashindana katika hayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe mtu ambaye umeokoka, wewe ambaye unamjua Mungu, epuka mambo ya hayo mashindano. Hata katika habari ya maneno, ukiona mtu anaongea sana, wewe nyamaza kimya, tulia. Ndio maana unakuta kwa nini magomvi mengi yanainuka, kwa nini watu wanagombana? Ni kwa sababu ya mashindano. Watu wanashindana kwa maneno, huyu kaongea hili, huyu naye anajibu hili, huyu kaongea hili, huyu anajibu hili. Mwisho wa siku nakuta hawa watu wanagombana kwa sababu hakuna aliyekubali fanya nini? Kushuka, kunyenyekea. Ndio maana nasema kwamba sababu kubwa ni mojawapo ambayo inawafanya watu wawe na mashindano ni kukosa unyenyekevu. Lakini kama mmojawapo akiwa na unyenyekevu katikati ya watu wawili ambao yamkini huyu anaongea sana, ni mwongeaji, lakini huyu akawa mnyenyekevu, manake ataepusha hata mabaya yasitokee katikati yao.
Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hata wewe ambaye umeokoka pia epuka kushindana hata huko unapokuwa mtaani. Epuka kushindana kwa maneno, epuka kushindana kwa matendo. Fulani kakutendea hiki na wewe unataka ushindane naye. Wewe umeokoka, unatakiwa kumtambulisha Mungu wako kwamba Mungu wako yupoje. Lakini pale ambapo wewe huyo ambaye hajaokoka anaongea haya na wewe unaongea haya, mnajibizana kwa maneno mabaya, mwisho wa siku unamwaibisha Mungu wako kwa sababu unataka kushindana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wakati mwingine watu wanatafuta haki kwa sababu ya nini? Labda kuna sehemu afanya nini? Ameonewa, amesingiziwa, watu wanafanya, anatafuta haki. Lakini kumbuka kwamba haki ipo kwa nani? Kwa Mungu. Hawezi kuipata haki kwa kujibizana au kwa kuongea sana au kwa kurushiana maneno. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe mtu ambaye umeokoka, wewe mtu wa Mungu, epuka mambo ya kushindana na watu hao. Tutaona hapa mbele anavyosema Mathayo. Kwa hiyo tuepuke mashindano katika habari ya utumishi. Ndio maana anasema katika kila jambo yatendeni mambo yote pasipo mashindano wala manunguniko. Na anasema msifanye mambo yote kwa mashindano au kwa majivuno, kila mtu amhesabu mwenzake kuwa ni bora. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na kitu kingine nimesema, kitu cha pili ambacho kinawafanya watu wengi wawe na mashindano ndani ya kanisa pia katika huduma na utumishi ni kwamba anatafuta yeye aonekane kuwa ni bora kuliko mwingine au kuliko wengine. Watu wanatafuta kuwa bora, anataka awe bora kuliko mwingine. Kwa hiyo hapo atatafuta, kwa sababu ni yeye anayetaka awe bora kuliko mwingine, na maana atatafuta njia mbalimbali, atatumia yani njia namna mbalimbali. Lengo ni kwamba aonekane kwamba yeye ni mtu bora kuliko fulani, ni mtu bora kuliko mwimbaji fulani, ni mtu bora kuliko yule fulani. Lengo anatafuta yeye awe bora. Bwana Yesu asifiwe. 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 Kwa hiyo usitafute ubora kwa kujilinganisha na mtu. Katika utumishi ulionao usitake ubora kwa kujilinganisha na mtu. Kila mtu amepewa ubora wake katika nini? Katika utumishi, katika huduma, kila mtu amepewa ubora wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa wewe una ubora wako katika sehemu yako na mimi na ubora wangu katika sehemu yangu. Kwa hiyo usitake wewe uwe bora kuliko fulani. Ndio hapo unakuta sasa mashindano yanaibuka ndani ya kanisa na maeneo mbalimbali, kwa sababu watu wanatafuta nini? Ubora. Nataka awe bora kuliko mwingine, nataka awe bora kuliko mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Unakuta mwingine ataanzisha chuki, ataanzisha maneno, kumsema vibaya mwingine, fanya hivi, fanya hivi. Mwisho wa siku Wakristo kwa Wakristo wanagombana kwa sababu kila mtu anatafuta mambo yake mwenyewe, anataka aonekane yeye ni bora, ni mzuri kuliko nini? Kuliko yeye mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe una ubora wako na mimi na ubora wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yaani ubora wangu katika kumtumikia Mungu haupimwi tu kwa sababu mimi nasimama nafundisha, kwa sababu mimi nasimama naimba namwimbia Mungu. Kila mtu ana ubora wake katika nini? Katika utumishi aliyoitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe una ubora wako ndani ya Kristo. Yaani usione kwamba eti kwa sababu labda mimi sijasimama sifundishi au labda siimbi basi mimi sina nini? Sina sehemu katika utumishi wa Mungu, katika utumishi wa Kristo. Hapana, kila mtu ana nini? Ana ubora wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu anasema kila mtu alimpa karama kwa lengo la kufaidiana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anaomba, mwingine anasimama katika kushauri, mwingine anasimama katika, yani katika kila sehemu, kila mtu ana nafasi yake katika utumishi aliyoitiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari kuanzia mstari wa 38. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa kuanzia mstari wa 38. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 kuanzia mstari wa 38. Maandiko yanasema, mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino, lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu, lakini mtu akupigaye shavu la kuume mgeuzie na la pili, na mtu atakaye kukushitaki na kuitwaa kanzu yako mwachie na joo pia. Na mtu atakaye kulazimisha mwendo wa maili moja nenda naye mbili. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa anazungumza Mathayo, anasema kwamba mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino, lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapo anasema zamani ilikuwa ni kwamba wewe ukimng'oa mtu jino na wewe unang'olewa jino. Yaani ilikuwa ni kisasi juu ya kisasi. Kama umemfanyia mtu ubaya na wewe sharti ufanywe nini? Sharti ufanywe ubaya. Ukinifanyia ubaya lazima na mimi nikufanyie nini? Nikufanyie ubaya. Ndio ilivyokuwa zamani, ndio maisha yalivyokuwa zamani, na ndio iliyokuwa sheria ya zamani. Ukimfanyia mtu ubaya lazima na wewe ufanywe nini? Ubaya. Kwa hiyo ilikuwa jino kwa jino, jicho kwa jicho. Ilikuwa hakuna mambo ya msamaha. Ilikuwa ni kisasi juu ya kisasi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Lakini hapa Yesu anasema, lakini mimi nawaambia msishindane na mtu nini? Mtu mwovu. Kwa anasema wewe Mkristo ambaye umeokoka, wewe mtu wa Mungu ambaye umeokoka, hutakiwi kushindana na mtu mwovu. Hupaswi kushindana na mtu ambaye hajaokoka, mtu ambaye hamjui Mungu. Kwa habari ya mambo ya mwili, yamkini kuna kitu ambacho huyo mtu ambaye hajaokoka amekufanyia, kuna kitu ambacho amechukua ni halali yako. Yeye Kristo anasema usishindane, anataka akudhulumu kitu chako, na unaona kabisa huyo mtu amezamiria kabisa, anidhulumu nguo yangu, anidhulumu hela yangu, na amezamiria na amekuja sura kabisa. Mtu kama huyo anasema ni heri ukamwachia kwa lengo la kutafuta nini? Kutafuta amani. Usitaki kushindana na mtu wa aina hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa anasema mtu anayetaka kukudhulumu nini? Kanzu mwachie na joo pia, kwa lengo la kutafuta nini? Kutafuta amani. Huyu mtu unaona kabisa amezamiria kudhulumu. Ni mtu umemwazima hela yako, umemkopesha hela yako, unaona kabisa huyu mtu hana dhamira njema, japo nimempa hela yangu, lakini huyu mtu unaona kabisa hataki amani na mimi, anataka ugomvi na mimi. Kwa lengo la kutafuta amani, ni Heri ukajiepusha ukamwachia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu Wakristo wengi tumeingia katika mashindano na hawa watu, tunatafuta haki kwa kujipambania wenyewe. Unatafuta haki kwa kwenda mahakamani, unataka upate haki yako kwa watu wa dunia, watu ambao hawamjui Mungu. Na ambacho alikuwa anafundisha nani? Mtumishi wa Mungu aliyekuwa anashuhudia. Anasema leo hii Wakristo tunataka haki yetu kwa watu ambao wafanya nini? Hawamjui Mungu. Tunasahau kwamba yuko Mungu ambaye anaweza akatupatia haki yetu kwa hao watu ambao wametudhulumu vitu vyetu.
Mm.
Ndio maana anasema kwamba usishindane na huyo mtu mwovu, ni heri ukamwachia tu. Wewe mwachie, mwambie ndugu yangu, nimekuachia bwana. Hiyo hela nimekuachia.
Lutondwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Asante. Asante.
Kwa lengo la kutafuta nini? Kutafuta amani. Ndio maana anasema tafuteni amani, kuwa na amani na watu wote, kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Kwa hiyo unatafuta amani, lakini kama utaleta mashindano, unataka ushindane na huyo mtu, mwisho wa siku unaenda mahakamani, mara mnaenda huku, mnapelekana huku, mara kwa mjumbe, mara serikali za mitaa, mnapelekana huku. Sasa huyu mtu ambaye hajaokoka, maana yake huyu mtu ambaye hamjui Mungu, lakini yeye anasuluhisha kesi yenu ambao wewe umeokoka, yeye hajaokoka, maana yake ni kwamba atakuona wewe ni mtu ambaye hauna nini? Hauna hekima, hauna Mungu. Mungu wako ameshinda kukupatia haki mpaka unaenda kupata kudai haki kupitia yeye ambaye hafanyi nini? Hajaokoka. Kwa nini tumwaibishe Mungu wetu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa anasema wewe mtu ambaye umeokoka, epuka kushindana na mtu aliye muovu. Maana Wakristo wengi pelekana mahakamani, mwisho wa siku unapoteza vitu vingi, unapoteza pesa, unapoteza muda mwingi wa kufanya mambo mengine, unapoteza. Hata wakati mwingine Wakristo unakuta Mkristo anafikia hatua hata ya kudanganya, lengo ili apate nini? Apate haki. Yamkini kweli hicho kitu ni haki yako, mtu anataka kudhulumu, ni haki yako kweli, lakini ukiabishana kujipambania mwenyewe na kushindana na huyo mtu, mnapelekana mpaka mahakamani. Mahakamani atakwambia wewe bwana, yeye mashahidi, kaleta mashahidi. Utatafuta mashahidi wa uongo ambao hata pengine hawakuwepo. Lengo ni kwamba ufanye nini? Unatafuta haki, upate haki. Unamkosea Mungu, afu mwisho wa siku na hicho kitu unaweza ukakosa kabisa. Huku umemkosea Mungu na huku unapoteza kile kitu chako. Lakini kumbe sisi ndio maana nasema kwamba enendeni kwa nini? Kwa Roho. Sisi vita vyetu si juu ya nini? Juu ya mwili. Hatushindane katika mwili, tunashindana katika nini? Katika Roho. Unaona kabisa kuna sehemu hapa ni haki yako. Nenda mbele za Mungu, piga magoti kwa Mungu, mwambie Mungu, hii ni haki yangu. Hakuna mtu anaweza kuchukua haki yangu. Nenda mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Lakini Wakristo wengi wanataka tufanye nini? Tujipambanie wenyewe ili tupate haki yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie katika hilo. Tuepuke nini? Mashindano. Bwana Yesu asifiwe. Msishindane na nini? Na mtu mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa katika maeneo yoyote ambapo upo, sehemu yoyote ambayo upo, unapokuwa kazini, unapokuwa kwenye biashara, epuka mambo ya mashindano na hawa watu. Epuka nao mashindano. Wewe kama unahitaji haki, mtafute Mungu, ndiye atakayekupa haki. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu katika hilo. Maana nilikuwa nasikiliza habari moja. Yaani mtu ambaye, ndio maana nasema mtu ambaye ameokoka, au sisi ambao tumeokoka, tumepewa neema ya kujifunza, tumemjua Mungu. Kwa hiyo tuepuka hayo mambo ya mashindano. Yamkini wewe ambaye umeokoka lakini mume hajaokoka, maana yake wewe unatakiwa usimame kwa unyenyekevu. Yamkini huyu ana maneno, Ya ghadhabu, ana maneno mabaya. Wewe ambaye umeokoka, kuwa mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Maana yake unaepusha nini? Lengo ni kulinda amani. Lengo ni kulinda usimkosee nani? Usimkosee Kristo. Sasa unaona kuna mama mmoja ambaye alikuwa yeye mume wake anachelewa kurudi nyumbani. Sasa kwa sababu anataka kushindana na yeye akaamua afanye nini? Au anachelewa kurudi nyumbani kufanya ngoma iwe draw, lakini hakujua kama anakosea. Mwisho wa siku magomvi, mtu mwanamke kauawa, mwanaume naye kafungwa, wote wameishia, huyu kaishia jela kufungwa maisha, huyu amepoteza nini? Anapoteza maisha. Ni nini? Mashindano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sehemu yote ambapo unaona mambo hayako sawa, wewe mtafute Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtafute nani? Mtafute Mungu katika hilo jambo ambalo unaona haliko sawa. Mungu yeye atasimama kwa kukutetea. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 9, Luka sura ya 9 mstari wa 46, kitabu cha Luka sura ile ya 9, kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 46. Kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wake wa 46. Maandiko yanasema, wakaanza kuhojiana ni nani atakayekuwa mkubwa miongoni mwao. Naye Yesu alipotambua mawazo ya mioyo yao, alitoa mtoto mdogo akamweka karibu naye, akawaambia, yeyote atakayepokea mtoto huyu kwa jina langu anipokea mimi, na yeyote atakayenipokea mimi ampokea yeye aliyenituma. Kwa kuwa aliye mdogo miongoni mwenu nyote, huyo ndiye aliye mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona hapa wanafunzi wa Yesu wanamwendea Yesu, wao wapo katika habari, walikuwa katika habari ya kujilinganisha. Wanatamani kujua nani aliye mkubwa. Yaani ile ni kujilinganisha kwamba nani aliye mkubwa katikati yetu, ni nani aliye mkubwa kuliko sisi. Ndio maana Yesu akawaambia, naye Yesu alipotambua mawazo yao ya mioyo yao, alitoa mtoto mdogo akamweka karibu naye, akawaambia, yeyote atakayempokea mtoto huyu kwa jina langu anipokea mimi. Kwa lengo Yesu ni kwamba hawa wanafunzi anasema kwamba wanatamani kutambua au kujua kwamba ni nani aliye mkubwa katikati yao. Ndio maana nikasema kwamba epuka mambo ya kufanya nini? Ya mashindano. Wanataka kujilinganisha, wanataka yani kujifananisha au kutafuta ni nani aliye bora kuliko mwingine. Lakini Yesu anamwambia, akamchukua mtoto mdogo akamweka katikati yao. Na ndio maana kuna sehemu nyingine anasema kwamba anayetaka kuwa mkubwa lazima awe mdogo, anayetaka kuwa mkubwa sharti awe mtumwa wa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa sehemu yoyote unapokuwa, mahali popote unapokuwa, katika habari ya utumishi na katika sehemu yoyote unapokuwa, katika habari ya utumishi, katika habari pia ya mambo ya mwili, unapokuwa mtaani, unapokuwa nyumbani, epuka mambo ya mashindano. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu hushindana kwa maneno na watu wengine kwa maneno hushindana. Ndio maana Yesu kuna mahali ambapo aliwaambia wanafunzi wake, yaani hekima ya maneno, kwamba Yesu aliwaambia kuna wakati ambao hao Mafarisayo na hao makuhani watawachukua na kuwapeleka mbele, yani mbele ya mabaraza. Watakapowapeleka mbele ya mabaraza, Yesu akawaambia kwamba mtakapopelekwa huko msifikiri fikiri kujibu au jambo la kujibu la kujitetea mbele ya hao watu, bali Baba atamtuma Roho Kunena. Manake haya majibu ambayo yametoka kwa Roho Mtakatifu yatakuwa ni majibu mazuri ambayo hayatamfanya mtu afanye nini? Amkosee Mungu. Lakini kwa sababu tunatafuta kujipambania wenyewe mashindano ya maneno, ndio maana unakuta unaongea maneno afu mwisho wa siku unamkosea nani? Unamkosea Mungu. Ndio maana Yesu aliwaambia, utakapopelekwa mbele ya mabaraza na sehemu yoyote utakapopelekwa, usitake kutafuta maneno ya kujibu au ya kufanya nini, ya suluhisho katika hayo ambayo anakuhukumu, bali cha kufanya, Roho Mtakatifu yeye atakuwa katikati yenu, au atakuwa katikati, atakupa maneno ambayo yatakusaidia kujibu sawasawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu, bila kumkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hiyo utasoma katika hiyo Mathayo sura 10, 16 mpaka 19 utasoma hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimesema kuna watu wengine mpaka leo wamepelekana mahakamani. Unakuta hata kuna mfano mwingine, kwa mfano kule kwetu kuna habari ya mashamba. Unakuta mtu una shamba lako umepakana na jirani fulani na yeye ana shamba lake. Sasa unakuta kwenye hali ya kulima, unakuta jirani anaanza kulima, amesogea mpaka kwenye nini? Kwenye mpaka wako. Sasa katika maeneo kama hayo unakuta pia inaletaga mashindano ya watu wengi. Unakuta watu wengi ndio hapo wanaanza kushindana pia, wanaanza kupigana kwa sababu wewe umezidisha mpaka, umevusha mpaka mpaka kwangu. Kwa hiyo unakuta watu wanaanza kufanya nini? Kushindana, anataka kujipambania yeye mwenyewe, kutafuta nini? Kutafuta haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yametuambia kwamba sisi tuliokoka tusishindane kwa namna yoyote na mtu aliye mwovu. Kwa hiyo sehemu yote unapokuwa, epuka nini? Epuka mashindano. Na siku zote mashindano huwa yana mwisho mbaya, hayana mwisho mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo epuka kushindana, epuka mashindano na watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo pia katika habari ya mashindano, ukija katika habari ya utumishi, unapokuwa mtu ambaye unaleta mashindano katika utumishi, kwanza unaweza ukapoteza nafasi yako uliopewa na Mungu au zawadi mbele za Mungu. Unapokuwa unaleta mashindano kwenye utumishi au kwenye huduma ulioitiwa na Mungu, unaweza kupoteza ile nafasi uliopewa na Mungu mbele za Mungu. Mbele za watu unaweza ukawa na hiyo nafasi, unaweza ukawa na hiyo zawadi, lakini mbele za Mungu hiyo nafasi aliyokupa Mungu isiwe na thamani tena. Zawadi ambayo Mungu amekupa inawezekana ikaonekana kwa watu inafanya kazi, inatenda kazi vizuri, lakini mbele za Mungu, Mungu anaihesabu si kitu, kwa sababu ya watu kutafuta mashindano au kuibua mashindano katika huduma zao, katika utumishi wao. Inawezekana Mungu amekupa zawadi ya kuimba, lakini kama utaanza kuleta mashindano katika kuimba kwako, Mungu ile nafasi ambayo unayo mbele za Mungu, Mungu anaiondoa. Inawezekana mbele za watu ukaonekana kwamba ni mtumishi mzuri, lakini mbele za Mungu, Mungu anaona kwamba nafasi yako haipo tena. Kwa sababu ya nini? Ya mashindano. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Shetani alipewa nafasi kubwa sana mbele za Mungu. Alikuwa na nafasi kubwa sana mbele za nani? Mbele za Mungu. Alikuwa anaimba sauti nzuri, watu wanafurahia, malaika wengine wanafurahia kuimba kwake, malaika wanamshangilia kwa sababu Mungu amempa nafasi iliyo nzuri. Anaimba vizuri, watu wanafurahia kule kuimba kwake, watu wanabarikiwa na kule kuimba kwake. Lakini kiburi kilipoinuka ndani yake, zile sifa zilipoinuka ndani yake, akaleta mashindano na nani? Na Mungu. Akaanza kushindana na Mungu.
Mashindano yake yakamfanya shetani akafanya nini? Akaondolewa ile nafasi aliyokuwa nayo, akatupwa wapi? Duniani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wakati Mungu anamtupa shetani, hakumtupa, hakuondoa ile zawadi aliyokuwa amempa. Shetani alifanya nini? Alishuka na ile zawadi. Na ndio maana unaona waimbaji wengi wa dunia ambao wamejiunga Freemason, wanaenda wanachukua nyimbo kule, wanakuja wanaimba duniani na nyimbo zao zinafanya nini? Zinasikika na zinapendwa na nani? Na watu. Kwa alipewa zawadi, alipewa karama ya kuimba. Kwa kuimba kwake kule watu walifurahia, watu walimtukuza Mungu, lakini kwa sababu ya kile kiburi na kuleta mashindano akatupwa. Lakini alitupwa na nini? Na ile zawadi ambayo alikuwa amepewa, na ile karama ya kuimba aliyokuwa amepewa, na sauti yake nzuri ya kuimba aliyokuwa nayo, alitupwa nayo. Ndio maana leo hii watu wanafaidika, hao watu wa dunia ambao wamejiunga huko wanafaidika, wanapata nyimbo, wanaimba, wanapata maisha yanazidi kufanya nini? Yanazidi kwenda. Nafasi yake kwa Mungu haipo, lakini hapa duniani nafasi yake inaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata pia Mungu anaweza akawa amekupa zawadi. Wewe ni mwimbaji mzuri, ni mtumishi wa Mungu, unamtumikia Mungu vizuri kabisa. Yamkini unahubiri vizuri, yamkini unafundisha neno la Mungu vizuri, yamkini ni nani, ni mwombaji mzuri. Lakini kama utainua mashindano katika utumishi, nafasi ambayo Mungu amekupa mbele zake, ile thamani ambayo amekupa Mungu mbele zake, anaweza akaiondoa. Kwa wanadamu inaweza kuonekana kwamba umesimama vizuri, lakini mbele za Mungu ile nafasi ikafanya nini? Ikawa imeondolewa. Maana yake ni kwamba kushindana kunaondoa utukufu wa Mungu. Yaani ule utukufu wa Mungu ambao unakuwa nao kwa kufanya utumishi wa Mungu kwa unyenyekevu na kwa moyo wa utulivu, kwa moyo wa uvumilivu, kwa moyo wa unyenyekevu. Maanake unapomtumikia Mungu katika hali hiyo, unakuwa na utukufu wa Mungu juu yako, kwa sababu hakuna mashindano juu yako. Lakini unapoinua mashindano, maana yake ni kwamba ule utukufu wa Mungu unaondoka kwako, kwa sababu unataka kujipambania wewe mwenyewe, unatafuta faida yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukawa ni mwimbaji unaimba, lakini utukufu wa Mungu haupo kwako. Watu wanakuona unaimba kanisani, watu wanakuona unahubiri, unaweza ukawa unahubiri vizuri kabisa, unafundisha vizuri, unaimba vizuri, lakini utukufu wa Mungu ukawa haupo kwako, kwa sababu ya kutafuta faida yako mwenyewe au kutafuta ubora mwenyewe, kwa sababu ya kufanya kuleta mashindano. Bwana Yesu asifiwe. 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 Kwa hiyo ili utukufu wa Mungu uendelee kuwa juu yako katika utumishi unaofanya, katika huduma unayofanya, ili utukufu wa Mungu uendelee kuwa juu yako, jifunze kuwa mnyenyekevu, epuka mashindano. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huduma bila kuwa na utukufu wa Mungu, hiyo huduma si chochote. Huduma ambayo inafanyika chini ya utukufu wa Mungu ni huduma ambayo ina faida na ina matokeo makubwa sana kuliko ile ambayo utafanya ila nje ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo epuka mashindano ili utukufu wa Mungu uzidi kuonekana kwako katika maisha yako, katika sehemu yote ya maisha yako. Basi epuka mambo ya mashindano. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Unaweza ukamshangilia Bwana. Shangilie Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeona hayo mambo ya muhimu. Tumeona kwamba nyenyekevu ni wa muhimu katika utumishi unapomtumikia Mungu, lakini pia usitafute ubora wako mwenyewe katika utumishi wa unaomtumikia Mungu, lakini pia hata katika maisha ya kila siku unapokuwa mtaani, epuka maisha ya nini? Ya mashindano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana kwa Kusikiliza ujumbe huo, na naamini Mungu atakusaidia na atakuwezesha katika hayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi naomba nimkaribishe mama mchungaji.
Tunaweza mshukuru tena Mungu kwa makofi. Amen. Bwana asifiwe. Mungu wetu asifiwe sana. Amen. Asante kwa ajili ya mafundisho mazuri. Binafsi nimejifunza kabisa, nimejifunza na nashukuru Mungu kwa sababu kwenye maisha yetu ya Ukristo, ya nyumbani, ya familia, ya kazini, nimeajiliwa ofisini, ni biashara, nyumbani, kila eneo ambako muamini ataamua kushawishiwa na ibilisi akaamua kuanza kufanya mashindano, alafu moyo wake lazima utakuwa kwenye utumwa. Amen. Yaani unajikuta ile shauku ndani ya kupenda kushindana inakufanya unakuwa mtumwa, unafanya vitu, yani unajisukuma, hauishi, hauwi wewe, hauwi wewe. Kwa hiyo huwezi kuishi kwa kurelax, kwa sababu kuna kitu shauku inakusukuma nyuma, nataka, nataka na mimi, nataka na mimi, nataka na mimi. Inafanya mtu anaishi maisha ya utumwa. Amen. Amen. Mimi kwangu nimeandika, labda nisome kidogo, nikasema dalili za mtu anayeishi kwa kushindana. Nilivyoandika mimi, dalili za mtu anayeishi kwa kushindana, nikaandika mambo kama 7. Nikasema moja alitutajia mwalimu hapa, anasema kuongeza mambo katika kile alichonacho kwa lengo ili watu wauone ubora wake. Yaani katika pale Mungu alipomweka, kile kitu Mungu alichoweka ndani yake, anafanya chochote, anatafuta na vya kuongezea, ni kama anatafuta vimbwembwe vya kujazia ili kusudi watu wapate kuona ubora wake. Na ukitaka kuona kwamba alikuwa anatafuta watu waone ubora wake, baada ya kufanya alichokuwa anafanya, anapenda sana kuuliza watu, vipi leo nimehubirije? Na akiona tumemaliza ibada imeisha, hamna anayemuuliza, hamna hata anayefuata kusema leo umehubiri vizuri, anaanza kusikia vibaya. Akiona watu wauliza, anaanza kuuliza, vipi ibada ya leo? Anaanzia kama anazunguka, vipi ibada ya leo? Vipi, umeonaje? Yaani anatafuta, hakuna mtu hata mmoja aliyetambua kile alichokifanya. Hii ni shida kwenye moyo. Amen. Lakini dalili nyingine ya kwamba ndani ya mtu kuna mashindano, ana tabia kuona wivu mtu mwingine akipewa kufanya kile ambacho huwa anafanya yeye. Yaani mtu mwingine akipewa kufanya kile ambacho huwa anafanya yeye, anaona wivu. Yaani ni kana kwamba sifa na utukufu saizi anapokea mtu mwingine. Sitaambiwa mimi hongera tena, sitaambiwa mimi mtumwa mzuri, sitaambiwa mimi umefanya vizuri tena. Kwa hiyo ndani yake anasikia roho inauma, kwa nini fulani amepewa kufanya kile ninachofanyaga mimi? Ningeendelea kufanya mwenyewe ili watu waendelee kuona na niendelee kupata utukufu. So watu wanasema umefanya kazi nzuri, so wanasema umefanya vizuri. Hiyo ni dalili ya kwamba ndani ya moyo kuna mashindano. Amen. Dalili nyingine ya kwamba ndani ya moyo kuna mashindano, mtu huyu husikia vibaya mtu mwingine anapofanya vizuri kuliko yeye. Mtu mwingine akifanya vizuri kuliko yeye anasikia vibaya, anasikia vibaya, anatamani angefanya vibaya, na wakati mwingine akipata fursa ya kuharibu anaweza hata kaharibu. Labda mfano, tolee mfano labda waimbaji, anataka, yani anasikia vibaya kwa nini mtu mwingine ameimba vizuri kuliko yeye, kuamua anaamua tu kuitikia sauti mbaya ili huyu anayeimbisha sanaonekana kama anafanya vizuri kuliko yeye. Natolea mfano ili kusudi aharibu. Amen. Mama anasema au anaamua kusema leo siendi. Amen. Amen. Au tumepanga kazi ya ushemasi, sijui wahudumu wanafagia kanisa, mtu anaona mimi nafagiaga, mimi ndio naweza kupanga viti vizuri. Mtu mwingine akipewa kufanya kile kitu kwa sababu atapewa utukufu, anafanya chochote, hata akavuruga, au akaficha hata mifagio isiweko.
Ili yule aliyekuwa amepewa zamu aje aambiwe kwa nini hujafanya? Kwa nini hujafanya? Amen. Kwa hiyo moyo wa mtu ambaye ndani kuna mashindano anaweza kupata dhambi nyingine ya hila. Inazaliwa dhambi ya hila, anafanya hila ili kuzuia mtu mwingine asije akaonekana amemtangulia. Kwa hiyo itazaliwa mashindano, anazaa hila, anazaa wivu. Ni dhambi zinatembea kama kwa pamoja. Mungu atusaidie. Lakini dalili nyingine, huyu mtu hawezi kupongeza juhudi za mwingine. Mwingine hata afanye vizuri namna gani, ananyamaza kimya kimya. Na hata akiulizwa, labda tumekaa hapa, jamani, vipi, unaonaje kazi aliyofanya mtu fulani? Ananyamaza kimya. Siku moja nakumbuka nilimuona mwanangu fulani akifanya kitendo fulani kwa mwenzie ambacho kwanza sikuwahi kujua kama moyo wake uko vile mbaya. Siku zile wakati akimtendea mwenzie ndio niliona kumbe huyu ana moyo huu. Yule mwenzie alikuwa amepata promotion. Promotion ni kama yuko daraja la kwanza, ni kama wanafanya, tuchukulie mtihani, wanafanya mtihani wote darasa form 4 mfano, nimetolea tu mfano. Alafu wote alafu huyu mwenzie akafaulu. Sasa alipofaulu akatokea alikotokea, amebeba simu, anakimbia aenda muonyeshe yule mwenzie. Wote hao ni Wakristo, wameokoka, wanataja Yesu ndani ya kanisa. Anakimbia na simu amuonyeshe mwenzie kile alichokipata, amefurahi moyo, yani hebu ona Mungu alichonitendea. Huyu Mkristo mwenzie badala ya kuona alifanya hivi. Yule mwenzie sasa anamsukuma, anadhani labda ni bahati. Wewe nimesema angalia uone Mungu alichonitendea, ona maajabu ya Bwana, amenikumbuka hata mimi. Akafanya hivi. Baadaye akarudia mara tatu akasema, nilikuwa najua unafanya bahati mbaya, kumbe ni makusudi. Niliamua tu kunyamaza. Niliwatazama nikanyamaza kimya. Lakini nikasema, kumbe yule mtoto, kumbe yule Mkristo fulani, kumbe ana moyo wa hivi. Bwana asifiwe. Sijui yule aliyokuwa anaonyesha simu alielewa kwamba kumbe ndivyo ulivyo, hakumwambia lakini alielewa kwa sababu alifanya vile mara tatu. Huyo hataki hata kuona yani kwamba Mungu amemtendea mwenzie. Amen. Amen. Hawezi kupongeza juhudi za mwenzie. Mungu atusaidie. Hawezi kumwambia hata mtoto wa mwenzie leo umevaa vizuri unapendeza. Anataka yeye, sio. Hawezi hata kumwambia fulani, nimesikia umenunua mfuko mmoja wa simenti. Unasikia umenunua, unarundika, Mungu akubariki aje ujenge. Tafadhali Mungu akupe mitano 10 ujenge upate mahali pa kukaa. Akisikia anatamani moto utokee uwake ile nyumba yenye mfuko wa simenti iteketee. Namba 6, dalili ya kwamba moyo una mashindano. Hupenda kukagua sana utendaji wa wenzie kwa lengo la kutafuta udhaifu. Anakagua. Yaani akikaa anakagua tu. Anaongozaje? Anaimbaje? Amekakaaje? Yaani anachotafuta anakagua ili kusudi akipata mahali pa udhaifu anabeba bango. Amen. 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 Mtu huyu ndani yake anapenda kushindana. Na katika kushindana kwake anataka kuwa simu, anasema mtu anayeshindana, mwalimu anasema anatafuta mambo yake. Maana yake anatafuta utukufu wake, watu waseme well done, watu waseme wewe ni bora, waseme umezidi wenzio, waseme umetangulia mbele, waseme I say wewe ni wa maana. Bwana asifiwe. Hiyo sio roho ya Mungu. Nimetoa dalili ili kusudi mtu anaweza akajiangalia ndani yake na mimi nikajiangalia sote, alafu twende kuo. Je, ndani yangu kuna mashindano? Kazini je? Mtaani kwa majirani?
Vipi kanisani? Vipi kwenye familia? Na maeneo tofauti tofauti. Cha mwisho kabisa nimeandika, anapenda kujulikana. Anapenda kujulikana. Anapenda kufanya ili watu waone. Mungu atusaidie sote. Mungu atusaidie sana. Amen. Naomba nirudie tena kusoma waraka wa kwanza Timotheo 6:4. Sorry. Ya, tusome hata hilo andiko. Alafu tutaenda kuomba. Kila mtu achukue nafasi mbele za Mungu ajiombee. Ukiona ndani yako kuna mashindano, nimetoa dalili. Unajuaje kama ndani yako ama ndani yetu kuna mashindano? Hizi sababu dalili nimetoa 7 na nyingine. Unaweza ukawa na wewe ukawa zikaja ndani ya moyo wako. Kasa Mungu, naomba unisaidie. Nisaidie, nisaidie, nisaidie. Naomba uniondolee ndani yangu kushindana. Niondolee ndani yangu mashindano. Tusimame. Tutaimba tenzi hii, binafsi ninaipenda. Ya Imanueli, kweli wakioga wenye taka usafi wa kweli, usafi wa kweli, usafi wa kweli, waki oga wenye taka usafi wa kweli, ilimupa kushukuru mimi mautini, nami nisiye udhuru, yani safi ndani, yani safi ndani, kweli, yani safi ndani, nami nisiye udhuru, yani safi ndani, kondoo wako damu ina nguvu, wako wote
Tutaenda mbele za Mungu. Ukigundua ndani yako, ndani yetu kuna mashindano, basi tutaanguka mbele za Mungu tukimwambia Mungu, naomba unisamehe. Nimegundua kabisa ndani yangu bado nina mashindano, bado nina mashindano, bado ukagua kutafuta makosa ya wengine ili nipate mahali pa kuwashusha, nipate mahali pa kuwasimanga. Bado siwezi kusifia juhudi za mwingine, bado ninapenda ndani yangu kujulikana, napenda kufanya mambo bado ili watu waone, bado ndani yangu, bado ndani yangu, bado ndani yangu ninasikia wivu mtu mwingine akifanya vizuri kuliko mimi. Nasikia wivu mtu mwingine akipewa kufanya kile ambacho mimi huwa ninafanya, nasikia vibaya. Kwa nini fulani amepewa kile anachofanya mimi? Ina maana leo sitaambiwa mimi nimefanya vizuri,
Afanyaye mashindano utafuta mambo yake. Neno la Mungu linasema tunaweza kila mtu kujiombea mbele za Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu. Umetuona Baba jioni ya leo, tunasikia neno lako Mungu wetu wa mbinguni, tunasikia maneno yako, tunasikia neno lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unasema tuepuke mashindano, tuepuke mashindano ndani ya mioyo yetu. Kila mtu aepuke mashindano ndani ya moyo wake, tuepuke mashindano ndani ya mioyo yetu. Ninaanguka mbele zako, ninakuomba msamaha, nisamehe Mungu wangu popote nimefanya jambo kwa neno ama kwa tendo, kwa kushindana. Ninamwomba na kuomba Mungu wa mbinguni unisamehe, nisamehe Mungu wangu, nisamehe Baba, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana. Uliuchungulia moyo wa mwanadamu kutoka mbali, ukaweza kugundua na kung'amua yaliyo ndani yake. Ninaomba Baba unisamehe, nisamehe Mungu wangu, tusamehe kama mtu mmoja mmoja, tusamehe kama kundi, unirehemu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Natubia dhambi ya mashindano. Najua mashindano huenda pamoja na wivu. Natubia Bwana, tusamehe katika jina la Yesu. Tusamehe tuliposhindana kwa maneno, tuliposhindana kwenye mitaa, tuliposhindana makazini kwetu, tuliposhindana na majirani, kwa namna yoyote, kwa namna yoyote, hata kama hatukusema kwa maneno, lakini ndani ya mioyo yetu tulishindana. Bwana, wewe unajua, kwa sababu hakuna kinachositirika mbele yako. Tunaomba rehema, tunaomba msamaha. Tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe Mungu wetu, turehemu Bwana, turehemu Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Baba mwema, Mungu wa mbinguni, nasimama mbele zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tusamehe Bwana pale tumetafuta mambo yetu, tumetafuta utukufu wetu, tumetafuta kusifiwa, watu watuone kwamba tunafanya bora, tunafanya bora, sisi ni bora kuliko wengine. Tunaomba rehema, tunaomba msamaha. Umesema tendeni mambo yote kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Fanyeni mambo yote ikiwa ni kwa neno ama ni kwa tendo, basi mtende yote kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sitafute utukufu wenu wenyewe, bali utukufu wa Mungu. Tusamehe Baba pale tumefanya kazi yoyote tukitafuta utukufu wetu wenyewe. Tunaomba rehema na msamaha. Tunaanguka chini tukikiri kupotoka kwetu na dhambi zetu, tukikiri e Bwana udanganyifu wetu. Tunaomba rehema, tunaomba msamaha Bwana. Utusamehe Baba, utusamehe Baba, utusamehe, tusamehe Mungu wa mbinguni. Turehemu e Bwana, turehemu Baba, ututakase, utuoshe jioni ya leo. Wacha neno lako jioni ya leo litubadilishe. Badilisha mioyo yetu Baba, ondoa mashindano ndani yetu. Badilisha mioyo yetu, ondoa wivu. Badilisha ndani yetu e Bwana, badilisha, badilisha ndani yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunaomba jioni ya leo katika jina la Yesu, tuumbie moyo safi, tuumbie moyo safi Bwana, niumbie moyo safi, tuumbie moyo safi, tuumbie moyo safi Baba, kila mtu moyo safi, moyo safi unaofanya mambo yote kwa ajili ya utukufu wako, moyo usiotafuta utukufu wake, moyo usiotafuta mambo yake, moyo unaotafuta utukufu wako wewe e Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Tusaidie Mungu wa mbinguni, tusaidie Baba, tusaidie Baba, tusaidie Baba, tunaanguka chini ya miguu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaomba uchipushe tunda la Roho ndani yetu, tunda la Roho Baba litaua wivu, litaua mashindano, litaondosha mashindano katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunaomba chipusha tunda la upendo, chipusha tunda la amani, chipusha tunda la uaminifu, chipusha tunda la fadhili, chipusha tunda la kiasi, chipusha tunda la utu wema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaomba matunda ya Roho wako yachipuke ndani yetu, yachipuke ndani yetu matunda ya Roho wako, matunda ya Roho wa Kristo yachipuke ndani yetu katika jina la Yesu aliye hai. Tuumbie moyo safi e Bwana, tuumbie moyo safi, moyo safi, moyo uliotakata katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Baba yetu, wewe ni Mungu wetu, tuko mbele zako Bwana, tunategemea msaada wako, tusafishike. Utusafishe e Bwana, nasi tutakuwa safi. Utuoshe e Bwana, nasi tutakuwa safi. Tugeuze e Bwana, nasi tutageuka. Tubadilishe e Bwana, nasi tutabadilika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako tukichuchumilia neema yako na uwezesho wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Baba, asante kwa upendo wako. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe. Asante Mungu wa mbinguni, asante Baba yetu, asante Baba, asante Baba. Ujikania Imanueli, jamani, tukioga sisi wenye taka usafi wa kweli, usafi wa kweli, usafi wa tukioga, tukioga wenye taka usafi wa kweli, tena damu imebubujika ya Imanueli, nikioga mwenye walio safi wa kweli, usafi wa kweli, usafi wa kweli, nikioga mwenye taka usafi wa kweli. Makofi na vigelegele.